Chuori oweyi e paro mowitre
Ni bora mume wako akuache kwa mawazo batili hadi akuzuie kwa chakula.
motami e chiemo. Ng'ato nyalo miyi chiemo gi e tok ot.
Mtu anaweza kupatia chakula na nyumba nyuma ya nyumba.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
We ng'ato chayi to Nyasaye kik chayi.
Wacha na mtu akudharau, lakini Mungu asikudharau,
Nikech en emomiyi muya miyweyo.
kwa kuwa yeye anakupatia pumzi ambayo unapumua.
We ji ochayi to japuonj Nyasaye manochweyi to kik chayi.
Wacha na watu wakudharau, lakini mwalimu Mungu aliyekuumba asikudharau, kwa kuwa akikudharau hivi utakuwa umepoteza kila kitu.
Nikech kochayi ni tap, you've lost everything. Koro kata ibiro e kanisa,
Hivyo hata kama unakuja kanisani,
tibiro abira ni gimitimo e ot onge.
unakuja tu kwa kuwa hauna kazi ya kufanya nyumbani.
Ha? Gin ema ka gibiro,
Wao ndio wakija,
kata ipuonje ok gidew.
hata kama wanafundisha hawajali.
Kata ipuonje achiel e achiel kawuono,
Hata umfundishe moja ongeza moja siku ya leo
mikone ni en ariyo.
na umwambie ni mbili,
Jumapil mabiro kichako ipenje,
Jumapili ijayo kama utamuuliza tena, moja ongeza moja ni ngapi?
achiel e achiel en ang'o? Donge aparo ni en ang'wen ni?
Sinadhania ni 4.
Ha? Gin jok maonge winjo.
Ni watu waliokosa usikilivu.
Ne gipogre gi Nyasaye chieng' moro, pok gitudre gi Nyasaye.
Walijitenga na Mungu lakini hawajawahi kuambatana kuhusika tena na Mungu.
Jomoko timo richo to gikia kata richo mane gitimo omiyo ne gipogre gi Nyasaye.
Watu wengine wanatenda dhambi lakini hata hawajui ni dhambi gani iliwafanya wajitenge toka kwa Mungu, kwa kuwa wamekosa umakinifu.
Nikech ok gin sensitive. Ne ok giyie mondo zeal obed kuomgi.
Hawakukubali ili ya kwamba muhuri iwe ndani yao, walikataa.
Ne gitamre. Haleluya.
Haleluya.
Yeremia wacho niya, dhiuru akik yore mondo udwar yo monego moluw, to mondo uluw yorno.
Yeremia anasema hivi, njoeni katika njia panda na mtafute njia ambayo mnafaa kufuata ili mfuate hiyo njia.
Ne giwacho niya, kaluwore kod timbegi, ne giwacho ni ok wabi luwo.
Walisema hivi kulingana na matendo yao, walisema hatutaifuata kanisa, nayo tutakuja, kanisa ni ya Mungu, lakini njia yake hatutafuata.
Kanisa to wabiro bire, kanisa mar Nyasaye, to yore to ok wabi luwo. Be ng'a bi riembo waonge.
Na pia hakuna mtu atatufurusha,
Kae ng'a biro riembi onge.
hakuna mtu atakufukuza hapa.
Inyalo wuok inyalo bedo kata iwuotho oko mar pap.
Unaweza kuwa hapa lakini unatembea nje ya uwanja,
Nikech gintie gik mabeyo mamitni.
kwa kuwa bado kuna vitu mema ambazo zinakupendeza, sio vitu ambazo zinatukuza jina la Mungu, lakini zinakufurahisha, zinakupendeza.
Ok gin gik mamiyo nying Nyasaye duong'. To gimitni gimori. Samoro ka wer werre ka,
Huenda wakati watu wanapoimba hapa
eh? Gi violin, jo violin ting'uru badu, violin.
na wanaocheza fina, wacha muinue mikono yenu.
Ting' badi mabor kamae.
Inueni mikono yenu juu, wanaocheza finla.
Violin. To machielo ni iluongo nang'o? Orutu ni?
Hii nyingine inaitwaje?
Eh?
Flute.
Flute. Jo flute ting'uru badu.
Wanaocheza zumari tafadhali, firimbi tafadhali inueni mikono yenu.
Kawuono uol, japuonj ok omosou.
Leo mulichoka. Je, mwalimu hakuwasalimia
Ni gigo katimre kamano to mitne.
ya kwamba hivyo vitu zikitendeka ni nzuri, zinampendeza?
Jochiende mani kuome.
Mapepo walio ndani yake
En omor na ka ji wer.
anafurahi tu wakati watu wanapoabudu.
Samoro nduso miel to ok inyal nene.
Huenda saa zingine anasakata densi lakini hawezi kumuona.
To kichako puonjo wach Nyasaye ni,
Wakianza tu kufundisha neno la Mungu hivi, tayari yeye ameanza tu kulala.
o switch off. Switch off ok odwar.
Yeye anaanza ame switch off, hataki.
Apenji.
Ninakuuliza,
Nitie joma nochako maber wachni.
kuna watu wengine walianza hii neno vizuri.
Diere mane wachake kapod ne ok uchake, naneno ka ji chake maber.
Wakati tulipoianza, kama nyinyi hamkukua, niliona watu wakianza vizuri.
Lemo ma awinjo ka jatich Nyasaye wuoyo kani.
Hii ombi ambayo nilisikiza kama mtumishi wa Mungu ananena kulihusu hapa,
Lemo ema tudo ji gi Nyasaye.
maombi ndio inaunganisha watu na Mungu.
Ndugu kiseweye, bi abiya kanisa mondo ibedie kom mane wang'iewni no.
Ndugu, kama umeiacha, njoo tu kanisani ili ununue kiti ambayo tulikununulia, ukalie kiti ambayo tulikununulia, kwa kuwa wewe haukuinunua, ni sisi tuliinunua.
Nikech ing'e ni ne ok ing'iewe. Wan ema ne wang'iewe. Ka ok inyal lemo, lemo ema tudo ji gi Nyasaye.
Kama huwezi kuomba, ni maombi inawaunganisha watu na Mungu.
Sama otudi gi Nyasaye, to onyisi kaka onego iwuothi.
Wakati inakuunganisha na Mungu, inakwambia namna unafaa kutembea,
Onyisi lwenje ma jachien oketo e nyimi.
inakwambia vita ambayo shetani ameweka mbele zako, kwa kuwa hii kitu ni vita.
Nikech gini en lweny. Ok inyal go lweny ka ok ing'eyo ni en lweny machalo nade.
Hauwezi kupigana vita usipojua ni vita Gani?
Nyasaye fwenyore.
Mungu anajifunua.
Solomon wuod Daudi wacho niya,
Solomoni mwana wa Daudi anasema hivi, mahali hakuna ufunuo, hapo ni mahali kunayo giza.
kama fwenyruok onge, kanyo kama otimo mudho. Kama fwenyruok nitie, ng'ama Nyasaye fwenyore ne.
Mahali kuna ufunuo, mahali Mungu anadhihirika.
Haleluya.
Haleluya.
En ema ong'eyo gimotimo.
Yeye ndiye anajua kila ambacho anafanya.
Ong'eyo chandruok manie nyime.
Anajua shida iliyo mbele yake.
Ong'eyo lweny mogoyo.
Anajua vita ambazo anapigana.
Nikech Nyasaye nofwenyre ne.
Kwa kuwa huyo Mungu anajifunua kwake.
Seal mane oket kuome no
Na muhuri ile ambayo waliweka kwake
nyise gik moko ma round about.
inamwambia vitu ambazo ziko katika mazingira yake.
Koro gima buoge onge.
Hivyo hakuna kila ambacho inamshutua.
Haleluya.
Haleluya.
Ka jachien chako lweny to ong'eyo.
Kama shetani anaanza vita tayari anajua.
To ogore kode.
Na kisha anapigana naye.
Ng'ama nigi seal ok oneno lam gi riyo kech.
Aliye na muhuri, yeye ambiwe ya kwamba aombe saumu.
Onyalo decide na kaluwore kod kaka wuotho gik maneno.
Anaweza kuamua ya kwamba mimi kulingana na jinsi ambavyo nimetembea na mambo ambazo nimeona, chakula wacha na utulie kidogo.
Chiemo bed mos, bed mos. Chiemo bed mos.
Chakula wacha na utulie.
Aneno lweny moro ka.
Nimeona vita hapa.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ha? Jomoko tinde paro ni warruok en dhi sikul.
Watu wengine mara hii wanadhania kwamba wokovu ni kwenda shuleni.
Sikul ber omera.
Kwenda shule naye ni nzuri wenzangu.
Nikech kidhi sikul miyudo tich, ing'iewo duve, ing'iewo wuoche, igero mtoka.
Ukienda shuleni ukapata kazi, unanunua duve, unanunua kiatu, unapata gari.
Ting'e ni kata ka in gi gigo, ok nyis ni owari.
Na unajua hata ukiwa na hizo vitu haionyeshi ya kwamba umeokoka.
Jowadwa,
Wenzangu,
Nyasaye nitie.
Mungu yupo.
Nyasaye nowara.
Mungu aliniokoa.
To ka nowara, nayudo tich
Aliponiokoa nilipata kazi
ma ok chal gi somo mana asomo.
ambayo hailingani na masomo ambayo nilisoma.
Kuom tijno, aseneno gik madongo.
Kwa hiyo kazi nimeona mambo makubwa.
Gik madongo go to wacho ni gin ang'o?
Na hayo mambo makubwa anasema ni yepi?
Oseng'iewo ndiga, oseng'iewo Volkswagen, ni magi gik madongo.
Tayari amenunua baiskeli, amenunua Volkswagen. Eti hizo ndio mambo makubwa.
Mago to be ok rach.
Hizo pia sio mbaya.
Ng'iewo kata Prado, kata V8.
Na hata nunua Prado au V8.
Iwinjo? To kata ka in kodgi, ok onyiso ni owari.
Unasikia? Hata ukiwa nazo haionyeshi kwamba umeokoka.
Idho to wabiro idho, kichung' to aidho aidha Prado ni chublu.
Ukisimamisha hiyo gari yako kubwa nitaingia tu na kuipanda hivi.
To ok nyis ni owari.
Lakini haimaanishi umeokoka.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ndugu wanindo kae.
Ndugu, acha kulala hapa.
Wanindo ka.
Wacha kulala hapa.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Wanindo kae.
Usilale hapa.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ang'o matemo wacho jowadwa?
Na je, wenzangu, najaribu kusema nini?
We are soon going home.
Hivi karibuni tunaenda nyumbani.
This place is not home.
Hapa sio nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya.
We are soon going home.
Karibuni tunaenda nyumbani.
Dala ma ok olos gi lwet dhano.
Ile boma isiyotengenezwa na mikono ya wanadamu.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Utego ok ang'e ni iloso gi materials mage, we don't know.
Na hizo nyumba hatujui zinatengenezwa kwa rasilimali gani, hatujui.
To gima ang'eyo en ni inyalo losgi.
Lakini kila ambacho najua inaweza kutengenezwa nayo.
Nikech ka mach nyalo a e polo,
Kwa kuwa kama moto inaweza toka mbinguni, na hata basi kuna jiwe kule mbinguni.
kara kite be nie polo kuno. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro kaka olos odno, ok adwa ng'eyo.
Hivyo jinsi ambavyo ile nyumba imetengenezwa sitaki kujua.
Nikech ok olose gi lwet dhano.
Kwa kuwa haijatengenezwa kwa mkono wa binadamu.
To an gima ang'eyo, haleluya, nitie oda moro mamalo kucha
Kila ambacho mimi najua, haleluya, kunayo nyumba yangu kule juu mbinguni ambayo sitamuita plumber.
ma ok abi luonge plumber. Eh? Haleluya.
Haleluya.
En ok lose.
Hiyo haitengenezwi.
Kaka bi ncha ne ok odonjo e dhooda moro bi donjo gi piny to ok ine.
Jinsi nilikuwa naona mchwa inaingia katika lango langu na pale chini na sioni.
Nikech piny be nigi ways mag losogi.
Kwa kuwa hata na dunia iko na namna ya kuzitengeneza.
Ayudo fluid moro mwadiyo kamae mar olal olal alala kamano koro bie onge.
Na pia tukapata kitu tukafinyilia tu hapo na tukapata hizo mchwa zimepotea, haziko tena.
Ute manie polo onge bie.
Nyumba ambazo ziko mbinguni hazina mchwa.
Haleluya.
Haleluya.
Ma emomiyo Nyasaye nooro janabi
Ndio maana Mungu akatuma manabii
mondo oloswa wadag e utego
ili ya kwamba atuandae twende tuishi katika hizo nyumba milele na milele.
milele na milele. Haleluya.
Haleluya.
Koro dwaro mondo ing'e gimomiyo in ka.
Hivyo unafaa kujua kwa nini uko hapa.
Mano gima ok ibi riwo gi ng'ato.
Hiyo ni kitu ambacho hautashiriki na mwingine,
Ok ibi riwo gi ng'ato.
hautaunganisha na mwingine.
Ha?
Kata kidwa ni wapogwa gino pogwa kodgi kod dhi e polo.
Hata kama unataka hiyo kitu itutenge na kwenda mbinguni,
Nikech ringi mimiyowa.
kwa sababu ya nyama yako unayotupa.
Ndugu we ringi.
Ndugu, acha ukaa na nyama yako.
We.
Acha.
Nikech ring'o midhi cham kuno ok apar ni e ring'o midwa miyagi.
Kwa kuwa nyama ambayo tutakula kule sidhani kama ni hiyo nyama ambayo unataka kunipatia.
Ok adwa kata describe nikech an pok adhi kuno.
Sitaki hata kuielezea kwa kuwa mimi sijaenda huko.
Hallelujah.
Haleluya.
But ang'e ni gin gik mabeyo.
Lakini najua ni mambo mema, vitu safi.
Gik maler. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Kuno ok iwirie koki.
Kule haupaki makucha yako.
Ah ah.
Hapana.
Gik miwirogo koko onge kucha.
Vitu za kupaka makucha haziko kule.
Chak wegi gi ka.
Waanza kuziacha hapa.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Kucha ler to ler to ler to ler to ler to ler to ler.
Kule ni takatifu, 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 takatifu na takatifu.
Iwinjo?
Unasikia?
Nitie jok moseyie ni dhi.
Kuna watu tayari wameamua wanaenda.
Mago e jok mwawuoyogo.
Hao ndio watu ambao tunawaongelesha.
Nikech nitie jok makowo joma dhi bende.
Kwa kuwa kuna watu ambao wanawasindikiza hata na wanaoenda pia.
Gin be ok inyal tamogi mondo kik gikowa.
Wao pia hauwezi kuwazuia ili kwamba wasitusindikize.
Hallelujah.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Iwinjo nyathiwa?
Unasikiza mtoto wetu?
Dwar warruok.
Tafuta wokovu.
Ipong' gi Roho.
Ujazwe kwa Roho Mtakatifu.
Roho kipongo to chiwo ni mich.
Ukijazwa na Roho Mtakatifu anakupatia kipawa.
Kaeto itiyo ne Nyasaye gi michni.
Na kisha unamtumikia Mungu kwa kipawa yako.
We tiyo offside.
Wacha kufanya kazi nje.
We tiyo offside.
Wacha kufanya kazi offside.
Nikech ok ibi yudo msara.
Kwa kuwa hutapata mshahara.
Ni idhi e kambi moro nitedo chae.
Eti wewe umeenda kwa kampuni nyingine unapika chai,
To appointment letter mar tedo chae tionge go.
na ile barua ya ambayo ilikuwa inakuajiri haikuonyesha kwamba wewe ni mpishi wa chai.
Tikasri gi tedo chae no kabisa.
Na wewe umekazana na kupika chai kabisa.
Gimomiyo idhi kuno iter chae nikech ibi madhe.
Na wewe kitu ambacho nakupeleka pale upike chai ni kwa kuwa nawe pia unaikunywa.
Koro obiro konyo nyithindi.
Hivyo itasaidia watoto wako.
Donge in ema iyieng' tidhi dala tiyieng' tidhi dala nyithindo onge chiemo.
Si ni wewe unashiba na kwenda nyumbani, unashiba na kwenda nyumbani, lakini watoto hawana chakula.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Jowadwa, ka ng'ato war, ka ng'ato nigi gimoro, onyalo timo neno kuom gima en gono.
Wenzangu, kama mtu ameokoka, kama mtu ako na kitu, anaweza fanya ushuhuda kwa kila alichonayo.
Ji mang'eny timo neno, to en neno ma ok mi nying Nyasaye duong'.
Watu wengi wanatoa ushuhuda, lakini ni ushuhuda isiyotukuza jina la Mungu.
To adier ka ng'ato nigi neno,
Lakini kweli kama mtu ana ushuhuda na kusema huo
mofulo nenono, nenono nyaka yie gi jochiende.
ushuhuda lazima ikawatikise mapepo.
Haleluya.
Haleluya.
To kitime titimo richo.
Na kama unaifanya na unatenda dhambi, kila ambacho inakufanyia hakuna, kila ambacho inafanyia anayekusikiza pia hakuna.
Gimotimo ni onge, gimotimo ne ng'at mawinjo bende onge. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Ka ng'ato nigi gimoro, omor.
Mtu akiwa na kitu ako na furaha.
Ka ng'ato nigi warruok, omor, ober, otegno, en gi mor e chunye.
Mtu akiwa na wokovu anafurahi, ni nzuri, ako imara, ako na furaha ndani ya moyo wake.
Ofulo gino sa ka sa.
Anasema hiyo kitu kila wakati.
Haleluya.
Haleluya.
Ok onyal we mak ofulo.
Hawezi kusema bila kuitamka.
Haleluya.
Haleluya.
Nikech gino omiye, Nyasaye omiye.
Kwa kuwa hiyo kitu ni nzuri, Mungu amempatia, inamsaidia na hata kufanya nao kazi hapa.
Konye tiyogo kata ka. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Konye.
Inamsaidia.
Huh? Ok ne ka senior clergy, senior jatich Nyasaye ni ka.
Tunaona kama mwandamizi mtumishi wa Mungu yuko hapa.
Donge otimo ofulo nyinge to gine mowacho.
Si amesema jina lake na hiyo kitu ndiye amesema.
To osekonyowa kabisa.
Ametusaidia kabisa.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro ito in gi warruok to ok idwa wuoye.
Wewe naye uko na wokovu, hautaki kuinenea,
Eh? Ok idwa wuoye.
hautaki kuisema.
Nitie kuonde ma ok iwuoye warruogno.
Kuna maeneo zingine huwezi kutamka huo wokovu.
Donge ija miriambo?
Si wewe ni muongo, hauna hiyo kitu, unatudanganya.
Ionge gi gino. Iwuondowa. Iwuondowa.
Unatudanganya.
Jomoko nochako maber.
Watu wengine walianza vizuri, wengine walianza vizuri.
Jomoko nochako maber. Nonyisgi ni gima Roho Maler timo e od Nyasaye.
Waliambiwa kila ambacho Roho Mtakatifu anafanya ndani ya nyumba ya Mungu.
Mane gidwaro Roho kufa na kupona.
Wakatafuta roho kufa na kupona, wakapata, hadi wakatembea na wokovu.
Moyudo. Magi wuotho gi warruok. Omera warruok kidonje ti ipong' gi Roho, omera omit.
Wokovu kama utaokoka na uingie ndani yake na ujazwe kwa Roho Mtakatifu ni tamu.
Ka Nyasaye keto yalo kuomi,
Kama Mungu anaweka mahubiri ndani yako,
idwa mana ni inyis ng'ato ka ng'ato kaka owari.
unataka tu uambie kila mtu jinsi ambavyo umeokoka na kila ambacho Mungu alikufanyia.
Gi gima Nyasaye notimoni. Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
To wuoth aming'a jowadwa.
Lakini kutembea kwa muda mrefu wenzangu, kutembea kwa muda mrefu.
Wuoth aming'a. Paulo wacho niya, ka ng'ato wuotho aming'a to oweyo wuoth.
Paulo anasema kama mtu atatembea muda mrefu, safari mrefu na aache safari, anaitwa mtu mjinga.
Iluonge ni ng'ama ofuwo. Galatia.
Wagalatia, wacha tuende.
Wadhi uru. Jo-Galatia 3:3 wadhi uru.
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 3, wacha tuende.
Ni chako maber.
Ulianza vizuri, ukajazwa kwa Roho Mtakatifu.
Mipong' gi Roho. To nikech wuotho e ler Nyasaye nomiyi gik moko.
Na kwa namna ulitembea kwa utakatifu, Mungu akakupatia vitu.
Koro gige mi iketo malo ka thuon gweno moro nitie gweno mar juogi, gwend juogi mar dala.
Na hiyo kitu ndio umeweka juu kama ile kuku ya mazingaumbwe ya boma.
Hallelujah.
Haleluya.
Paulo kone jo-Galatia niya,
Paulo anawaambia Wagalatia hivi:
are you so foolish? After beginning by means of the Spirit, are you now trying to finish by means of flesh?
Je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Je, nyinyi ni wajinga kiasi hicho? Baada ya kuanza kwa Roho, je, sasa mwataka kumaliza katika mwili?
Apenji.
Na kuuliza,
Gima ni chako maber ni.
kila ambacho ulianza hivi vizuri,
Mitimo neno ne wedeni ma wedeni oyie modonjo e warruok.
ukatoa ushuhuda kwa watu wa jamii yako na wakakubali kuingia kwa wokovu.
Magi wacho na chieng' nyathiwa to war.
Wakasema Achieng mtoto wetu naye ameokoka.
Magi keti thenge kuom timbegi mag dala mag Ramogi.
Hadi wakakuweka kando kwa matendo yao ya mila ya Ramogi ya boma, walikutoa kwayo.
Ne gigolie. Kech na kane gimulo gigo ne intir giyudo kikiny kabisa.
Kwa kuwa walipoguza hizo vitu walikupata ukiwa mkali kabisa.
Ndugu, ni chako maber.
Ndugu, ulianza vizuri,
Itieke ringruok.
unaimaliza kwa mwili.
Mano e ng'ama foolish.
Huyo ndo mtu mjinga.
As far as God is concerned,
Jinsi ambavyo Mungu anavyojua mtu mjinga
ng'ama foolish ok en ng'ama kia riwo adek, riwe ang'wen, riwe aboro, riwe ochiko, gole achiel.
sio mtu ambaye hajui ya kwamba 3 ongeza 4 ongeza 5 ongeza 8.
As far as God is concerned, ng'ama foolish en ng'ama chako maber, kohero Nyasaye, kotiyone, kolame, e kore kuno, to weyo gigo.
Jinsi Mungu anavyojua, mtu mjinga ni mtu anayeanza vizuri akimpenda Mungu, akimtumikia, kama anamuomba, na kisha pale njiani anaacha mambo hayo.
Mano e ng'ama Nyasaye luongo ni ofuwo.
Huyo ndiye mtu ambaye Mungu anamuita mjinga.
Ka ok onego yudi joma ofuwo.
Hapa hafai kupatikana wajinga,
Nikech ni lemo.
kwa kuwa ulikuwa unaomba
Ma Nyasaye fwenyo ne gik moko matindo tindo mag ngimani.
na Mungu alikuwa anafunua mambo zingine madogo madogo ya maisha yako.
Haleluya.
Haleluya.
Ne ok idwar gik moko madwa kethoni warruok, ni kiny ka sirikal.
Haukutaka vitu ambazo zingekuharibia wokovu, ulikuwa mkali kama serikali.
To ang'o matimore sani?
Lakini nini inafanyika sasa hivi?
Jo-Galatia no 3:10 wacho niya,
Hiyo kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 10 nasema hivi:
for all who rely on the works of the law are under a curse. As it is written, cursed is everyone who does not continue to do everything written in the book of the law.
kwa maana wote wanaotumainia matendo ya sheria wako chini ya laana, kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa mtu yule asiyeshika na kutii mambo yote yaliandikwa katika kitabu cha sheria.
Gidok giwuotho kaka chik dwaro.
Mara hii wamerudi wanatembea jinsi ambavyo sheria inavyotaka.
Chik dwaro ni mondo igol kodhi.
Sheria inataka ya kwamba ukatoe mbegu nje.
Mano e gima tinde giketo e pachgi.
Hiyo ndio kitu ambacho mara hii wameweka mawazo yao kwayo.
To mowacho ni okuong' ng'atno
Biblia inasema alaaniwe huyo mtu
ma ok tim weche mondiki e Muma.
asiyefanya mambo ambayo yameandikwa katika Biblia.
Cursed
Amelaaniwa
is that person
huyo mtu
that does things according to the law.
anayefanya mambo kulingana na sheria.
Those are cursed.
Hao wamelaaniwa.
Hallelujah.
Haleluya.
11 says, clearly no one who relies on the law is justified before God, because the righteous will live by faith.
11 inasema, basi ni dhahiri kwamba hakuna mtu yeyote anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa sheria, kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani.
If you want to please God,
Ukitaka kumpendeza Mungu,
you have only to live by faith.
lazima tu uishi kupitia imani.
Faith is a substance of things hoped for,
Imani ni ile kitu ya ambacho unatumainia,
an evidence of things not seen.
ushahidi ya mambo usiyoyaona.
So that's how we are supposed to live.
Na tunafaa kuishi namna hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
That is how we are supposed to live.
Hivyo ndo jinsi tunafaa kuishi.